Baada ya shot yake ndo tumlete.
Anifungie pazia bwana.
Unaogopa nini?
Weka pazia. Funga pazia kwa ndani kwa nje.
Pazia hiyo tufunge. Tunapokwambia ulete nyoka ndo utakuja nao.
Kwenye ulimwengu wa sanaa lazima ufanye effort kubwa ili kuhakikisha kwamba unapata kitu kikubwa pia. Ndicho ambacho kimeonekana katika tamthilia hii ya Kombolela. Huyu ni Chanuo, mwigizaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika tamthilia ya Kombolela kwa wale ambao wamekuwa wakiifuatilia. Sasa anasema tangu aanze sanaa hii ndiyo ilikuwa siku yake ya kwanza ngumu kwenye kazi yake, kuonana na mdudu aina ya chatu. Anasema hiki ni kitu ninaogopa tangu nimezaliwa na kuwa na ufahamu wa kumjua na muogopa sana hata nikimuona kwenye TV. Asante Abduli Laita kwa ukomavu huu, kweli mkataba umeninyoosha. Akiweka emoji ya kulia kwamba hiyo sini amekutana nayo na lazima icheze kwa sababu yuko ndani ya makubaliano. Kwa hiyo ni kitu kigumu ambacho amekutana nacho, lakini kutoka masharti ya mkataba na kujua pengine huko mbeleni kwamba atakutana na skripti ngumu kama hii, lakini amejitahidi. Tu wale ambao wanafuatilia Kombolela vitu kama hivyo wamekwishaanza kuviona, kucheza na joka, ambapo mwanamama huyu amekuwa yeye sio mgeni, ambapo amefanya vizuri pia katika kucheza na sini hii ya nyoka, lakini kwa Chanuo kwake ilikuwa ni ngumu sana. Endelea kufuatilia Kombolela, mambo mazuri kama haya ambayo yanaendelea, amekuwa akiwafurahisha watu wengi pia.
Stand by. Sasa nyamaza, songee, nyoka yupo sasa.
Okay, stand by.
Unaongea kati nyoka yupo. Nitamleta.
Standing by.
Funga.